Linalosema usiogope, Bwana atakupigania. Kutoka 14. Kutoka 14. Kutoka 14. Sura ya kwanza, sura 14 mstari wa kwanza mpaka 31. Bwana asifiwe sana. Lakini mstari wa 13 Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14 unasema Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema usiogope. Somo linasema usiogope, Bwana atakupigania. Mara nyingi mahali ambapo ulisikia neno linasema usiogope, maana yake kulikuwa kuna hali ya huzuni, kulikuwa kuna hali ya kukosa tumaini, kulikuwa kuna mashaka. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ikatoka neno usiogope. Usiogope ni neno la kumtia mtu nguvu, neno la kumuinua, neno la kumtia moyo, neno la kumfariji, la kumwambia inuka tena, bado una nafasi. Bwana asifiwe. Usiogope. Bwana asifiwe sana. Hili neno ambalo Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Musa anakuwa na ujasiri wa kuambia wana wa Israeli Bwana atawapigania kwa sababu Musa alikuwa anatembea na Bwana. Bwana asifiwe sana. Musa alikuwa anatembea na Bwana, alikuwa anamjua Mungu, alitembea naye na aliongea naye. Tena kuna wakati aliongea naye akimpa majukumu kwenda kuwakomboa wana wa Israeli pale Misri. Musa akajitetea sana, akasema na kigumizi siwezi kuongea. Mungu akasema mimi ndio niliyokuumba wewe, najua kama una kigumizi, lakini nimekutuma uende. Bwana asifiwe. Musa alikuwa anaongea na Bwana, alikuwa anamfahamu Mungu. Kwa hiyo anawaambia wana wa Israeli, msiogope, Bwana atawapigania. Alikuwa anajua anachokifanyeje, anachokisema. Wana wa Israeli walikuwa wanapitia mazingira gani? Tunajua walipitia katika hali ya utumwa miaka 400 wakiwa utumwani Misri, wameteseka, wamefanyishwa makazi magumu, wakiwa hawana tumaini. Na tukumbuke kizazi ambacho kilikuwa Misri ni kizazi kingine, yaani ni watoto waliozaliwa kwenye ukoo wa kina Ibrahim huko, ushapitaga huo uzao wa kina Ibrahim washapita. Na Ibrahim alikuwa anajua kwamba uzazi wangu utapitia utumwani miaka 400, kwa sababu Mungu alifanyeje? Alimwambia. Kwa hiyo hawa watoto, hiki kizazi kinazaliwa kinapitia kwenye utumwa, hakijui kwamba ile ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba watapitia huko, lakini Mungu atawatoa kwa ushindi mkubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakiwa kule utumwani, Biblia inasema Mungu akakisikia kilio chao. Bwana asifiwe. Mungu akasikia kilio chao. Maana yake walikuwa wanalia, wanateswa, wananyanyasika, wako utumwani Misri, wako ugenini kwenye nchi za watu, hawana haki kama raia wa mahali pale, hawamiliki ardhi, hawawezi kujenga, hawamiliki uchumi, bali wanatumikishwa. Bwana asifiwe. Mungu kumtumia Musa anawaokoa wana wa Israeli kule Misri kwa mapigo 10. Pigo la kwanza mpaka pigo la 10. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kupitisha huko kote ili tufike huku tunaposema usiogope, Bwana atakufanyeje? Atakupigania. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Usiogope, Bwana atafanyeje? Atakupigania. Usiogope, Bwana atafanyeje? Atakupigania. Tunawaona wa Misri, wana wa Israeli wanatolewa kule Misri kwa pigo la mwisho la 10 na Farao. Amina, amina, iko vizuri. Tunaona Mungu anawatoa wana wa Israeli kwa pigo la mwisho la 10. Farao anakubali kuachia. Bwana asifiwe. Aliwaachia Waisraeli kwa pigo lile 10 ambalo ni pigo ambalo sasa alishindwa kulivumilia, akawaachia. Lakini bado alipowaachia kuna kalofani kakarudi kwamba nimewaachiaje wale watu? Hizi kazi kwa inafanyika mahali hapa, nani atazifanya tena mwingine? Akabadili mawazo, akawafuata. Bwana asifiwe sana. Wakati wana wa Israeli wanakaribia bahari ya Shamu, wanayaona majeshi ya Wamisri nyuma yao.
Wamisri wako nyuma wanawafukuzia na vifaru na magari na kila usafiri. Unaambiwa magari zaidi ya 600 ya wanajeshi ya Wamisri wanawafukuzia wana wa Israeli. Mbele wanaona bahari, nyuma kuna majeshi ya Farao. Wana wa Israeli wanaanza kumlilia Musa, kwa nini umetutoa kule tuje tufie mahali hapa? Ni bora ungetuacha kuliko ulivyotufanya tuleta huku, mbele kuna bahari, itakuwaje? Musa analitoa neno la faraja kwamba msiogope, msiogope, Bwana atawapigania. Bwana asifiwe sana. Bwana atawafanyeje? Atawapigania. Siku ya leo hili neno ambalo linakuja kwako wewe mtumishi wa Mungu, wewe ndio Mwisraeli sasa. Mungu anakuambia usifanyeje? Usiogope. Bwana atafanyeje? Atakupigania. Usifanyeje? Usiogope. Bwana atafanyeje? Atakupigania. Kama wana wa Israeli walivyokuwa pale kwenye ile bahari ya Shamu, wakiwa mbele kunaona kuna bahari, nyuma kuna majeshi. Maana yake mioyo yao wanaona kabisa kilichobaki hapa ni kufa tu, maana yake hatuwezi kupona. Kwa nini tungebaki kule kule? Katika maisha ya kawaida, watumishi wa Mungu tuliokoka huwa tunapitia kwenye magumu, wakati mwingine unajuta kwa nini niliokoka. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unapitia magumu mpaka unajuta kwa nini nilifanyeje, kwa nini niliokoka. Kwa sababu kuna wakati haya magumu unayopitia kabla hujaokoka hujawahi kuyapitia magumu kama hayo. Kama hili jambo nalielewa, nadhani mtakuwa mnakubaliana na mimi. Bwana asifiwe. Kabla hujaokoka kuna wakati ukiwa hujaokoka, yaani kuna maisha ambayo ulikuwa unaishi tu, yani hujawahi kuishi magumu kama unayoishi sasa hivi. Ulipookoka tu, yaani ukaanza kukutana na upinzani wa ajabu. Upinzani wa kwanza, wale watu wanaokuzunguka hawakukuelewa. Wakati mwingine ni watu wa karibu kabisa, ni wazazi wako, ni rafiki zako, watu ambao mlishirikiana nao kwa kila jambo, wakakutenga. Kisa tumefanyeje? Umeokoka, ukapata upinzani kwao. Neno la Mungu linakwambia usifanyeje? Usiogope. Bwana atafanyeje? Atakupigania. Bwana asifiwe sana. Umeokoka tu, uchumi ukabadilika, yaani ukabadilika kabisa kabisa kabisa. Zile njia ambazo ulikuwa unazitumia kupata hela zikafungwa bila kujua, bila kujua. Ulikuwa unafanya biashara kabla hujaokoka, mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu. Ulipookoka tu, yaani biashara zikawa hazieleweki, yani hazieleweki. Kuna washauri wengi wanaokuzunguka wanakuambia hapana, sisi tunatumia dawa, tunafanyeje? Wewe utahangaika, utauza, utafanyeje? Mimi nakwambia usiogope, Bwana atafanyeje? Atakupigania. Maadamu aliruhusu uokoke, akakuokoa, akakupa neema ya wokovu. Haya aliyajua kwamba yapo na atatokea, na kama ameruhusu yatokee, hajaruhusu kwa bahati mbaya, ameruhusu kwa nini? Kwa makusudi. Bwana anataka kufanyeje? Kujitwalia utukufu kupitia wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukahisi kama Bwana Mungu alikuwa kama wana wa Israeli, inawezekana alikuwa hajui kwamba yale yote yaliyotokea yalikuwa yamepangwa. Yaani wenyewe alikuwa hajui kama yamepangwa, kwa sababu kama walitabiriwa watakao utumwani miaka 400 na kweli wakakaa utumwani, na Mungu akaandaa mpango wa kuwaokoa kwa kumtumia Musa. Tena Musa ni mtu ambaye alimtumia, si kwamba alikuwa ni Misri, hapana. Bwana asifiwe sana. Lakini alikulia kwa nani? Kwa Misri. Kwa sababu tunakumbuka hata kuzaliwa kwa Musa hakukuwa kwa kawaida. Ilibidi auliwe mapema kabisa. Bwana asifiwe sana. Farao alitoa amri ya watoto wote kuuliwa, lakini Musa akafichwa akiwa na miezi mingapi? Mitatu. Akawekwa kuelekea kinini kile kimashua kidogo. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuona mzazi wake hawezi tena kufanyeje kumlea, ashakuwa mkubwa huyu, akamweka kimashua, akamweka kwenye kile kimto. Mke wa Farao anaenda kuoga, anakula kile kimashua kina mtoto ndani, anamchukua anaanza kumlea, lakini anamuita mamake yule mtoto, kumbe ndo mamake mwenyewe. Alifikiri mtu tu atamlelea mtoto, kumbe ni mamake mwenyewe wa Musa. Anamlea mtoto huku akiwa anakulia pale wapi? Pale Misri kwa Farao. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anaandaa ukombozi wa Waisraeli kupitia Mwisraeli ambaye amekulia wapi? Kwa Farao, kwa adui. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anaandaa ukombozi. Bwana asifiwe.
Mungu huwa anaandaa kwa nini? Ukombozi. Anaokupitisha wewe unakopitia. Wakati mwingine unaweza kumlaumu Mungu, kwa nini uliniruhusu niokoke niyapitie haya yote? Kwa nini umeniruhusu niokoke niyapitie haya yote? Kabla sijaokoka nilikuwa siyapitii. Ona sasa hivi yote napitia kwa sababu nimeokoka. Ukahisi Mungu labda hajui unaopitia. Mungu anajua. Na haya aliyaruhusu makusudi ili ajifanyeje? Ajitwalie nini? Utukufu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia Mungu ndio aliyeweka moyo mgumu kwa nani? Kwa Farao. Yaani Mungu alikuwa na uwezo kabisa kwa pigo moja tu la kwanza Farao awachie wana wa Israeli, lakini yeye mwenyewe aliuweka moyo mgumu kwa Farao ili auoneshe ukuu wake. Yamkini Farao alizoea miungu yake, hakujua ukuu wa Mungu huyu, Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Akampandikiza moyo mgumu Farao ili amfundishe kwamba zaidi ya miungu yuko Mungu mwingine huyu ambaye ni mkubwa kuliko hii miungu iliyokuwa nayo. Na ndio maana hata kwenye pigo lingine ambalo Musa aliachia fimbo yake ikawa nyoka, hata wale wachawi wa Farao nao waligeuza wakatengeneza nyoka zao kimiujiza. Kwa hiyo shetani naye alitengeneza nini? Miujiza. Lengo lake ili aonyeshe kwamba na yeye ana nguvu. Lakini uzuri ni kwamba yule nyoka ambaye ni wa Musa aliwameza wale nyoka wengine. Bwana asifiwe sana. Hii ilimaanisha miungu yao haikuwa na nguvu kwenye huyu Mungu wetu tunayemwabudu. Usiogope, Mungu atafanyeje? Atakupigania. Usiogope, Mungu atafanyeje? Atakupigania. Wana wa Israeli wako utumwani, wanateseka, wananyanyasika. Wakati wote huu Mungu anawatengenezea mpango wa ukombozi kupitia Musa kwa mapigo yote, pigo la kwanza, pili, mpaka pigo la 10. Wanatoka kule. Ni kweli wameona mkono wa Mungu kwamba wametoka, Farao kawaruhusu. Wanafika njiani, mbele kuna bahari, nyuma kuna majeshi. Wanakata tamaa, wanatamani kurudi kule kule Misri. Bwana asifiwe. Mungu anawatokea anawaambia msiogope. Musa anasema msiogope, Mungu atawapigania. Msiogope, Mungu atawapigania. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe wana wa Mungu. Bwana asifiwe mwana wa Mungu. Uko mahali hapo unaelewa. Usiogope, Mungu atafanyeje? Atakupigania. Nataka niseme nini? Kila vita inayotokea kwako kwenye maisha yako, Mungu huwa anakuwa anaijua. Yaani kila vita unaokutana nayo wewe, Mungu huwa anafanyeje? Anakuwa anafanyeje? Anaijua. Bwana asifiwe. Na anajua namna ya kukupigania kwenye hiyo vita. Anajua anatumia njia gani. Anajua. Ili mradi tu ameruhusu kutokee. Mungu sio kwamba ajui, anakuwa anafanyeje? Anajua. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi huwa amekuwa ameandaa namna ya kukutoa au kukushindia kwenye hiyo vita. Mara nyingi au siku zote akiruhusu hiyo vita ikukute, hata kuacha uaibike kwenye hiyo vita aliyokuruhusu ikutokee. Huwa anakuwa ameandaa namna au mpango wa kukutoa, wa kukushindia, yaani wewe wa kuibuka mshindi kwenye hiyo vita. Bwana asifiwe sana. Ili mradi ameruhusu itokee, ili mradi ameruhusu itokee, na ikatokea kweli. Kuna namna Mungu anakuwa ameruhusu ili ajitwalie utukufu yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Bwana asifiwe sana. Mwenye haki ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Maana yake nini? Maana yake mwenye haki lazima apitie mateso. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni nini? Mwenye haki lazima apitie nini? Mateso. Yaani kama tu wewe ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, tegemea mateso. Tegemea mateso. Sikutii moyo kwamba utakutana nayo. La hasha. Naweza nikasema utakutana nayo, ushakutana nayo sana tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sitaki kufariji kwamba hutakutana nayo. Kama kweli wewe ni mwenye haki wa Mungu, kweli kabisa, Mateso lazima ukutane nayo. Utakutana nayo katika njia ipi mimi sijui. Mateso yatakuwa kwenye familia, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye nini, popote pale. Lakini kama wewe ni mwenye haki kweli, mateso lazima ukutane nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini hajaishia tu hapo. Zaburi 34:19. Zaburi 34:19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana asifiwe. Yaani hajaishia tu kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi. Ni kweli ni mengi, lakini habari nzuri ni kwamba Bwana humponya nayo hayo yote. Hajaishia tu humponya nayo hayo, amesema yote. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuponya na hayo yote. Katika wakati tunaopitia, katika mazingira tunaopitia, ni mateso na unapitia na ni lazima uyapitie. Lakini habari nzuri ni kwamba Mungu atakuponya na hayo yote, atakuponya. Bwana asifiwe sana. Wale mliotoa ushuhuda, Mungu ameshawaponya na hayo yote mateso mlikuwa mnapita nayo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana siku ya leo nimemtolea Mungu ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupigania wapendwa. Mungu anatupigania. Mungu anatupigania. Mungu anatupigania. Hata wewe ambaye unapitia katika mateso, wewe ni mwenye haki. Mshukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwenye haki, ndio maana unapitia haya. Bwana asifiwe sana. Mshukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwenye haki na Mungu anatambua wewe ni mwenye haki, ndio maana unapitia hayo. Kwa nini mwenye haki anapitia mateso? Kwa sababu shetani huwa anafanya vita na wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Shetani alifanya vita na Ayubu kwa sababu alikuwa ni nani? Mwenye haki. Shetani hana habari na wale watu ambao ni wa kawaida kawaida, wale ni wake, hana habari nao. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana atawaacha watajirike, wastarehe kwa fedha za haramu, kwa maisha ya haramu. Na unaona kabisa wenyewe ndio wananawiri katika ulimwengu wa kimwili. Shetani wale wana vita, nani awape vita sana? Awape vita Mungu ndo awape vita? Hapana. Bwana asifiwe. Maisha ya watu wa Mungu yanakuwa ni magumu kwa sababu tunaye mshtaki ambaye ni Ibilisi. Yeye ndo anafanya vita na sisi. Ukiwa upande wake hatafanya vita na wewe, ila atakutumikisha sasa kwa namna atakayetaka yeye kwa ajili ya utukufu wake. Na ndio maana anawafanya watakavyo, atawafanyisha yale mambo mabaya yote yale, wenyewe wakiisha wanafurahia, wanaenjoy, kumbe wanaendelea kumuinua shetani. Bwana asifiwe sana. Wewe mwana wa Mungu ambaye upo kwenye njia ya haki, umechagua kumuinua Mungu, unapinga mambo yote ya shetani. Shetani lazima aachilie mateso kwako, lakini Mungu hawezi kukuacha. Bwana asifiwe sana. Mungu atakupigania katika hayo yote. Mungu atakupigania katika hayo yote. Bwana asifiwe sana. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Watumishi wa Mungu, kuna mateso mengi sana. Kila mmoja wetu hapa angepewa maiki aseme mateso anayopitiaga, hata sasa anayopitia. Kiukweli, kiukweli, kiukweli tungeweza kuoneana huruma. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu atusaidia. Tunamwimbia Mungu, tunamsifu Mungu, tunamwamini Mungu, tunapitia haya kwa ajili ya utukufu wako. Tunaamini utatuponya na haya yote. Mwisho wa yote wewe utainuliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lengo la Mungu huwa anataka ukipitia kwenye hayo mateso, yeye akikuponya, yeye ainuliwe. Kwa sababu kuna watu watashuhudia ukipata mateso, alafu baadaye hao walioshuhudia ukipata mateso watakuona ukivuka kwa ushindi mkubwa, ukiinuliwa, alafu watajiuliza amewezaje huyu? Amewezaje huyu? Wakati wakijiuliza amewezaje huyu, watagundua yuko aliyekuwezesha ambaye ni Mungu mkuu, na Mungu atainuliwa. Piga makofi kama uko pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiogope, Bwana atakupigania. Usiogope hayo mateso unayopitia. Cha kwanza ujue mimi ni mwenye haki, ndio maana napitia haya. Kuna wakati katika maisha ya kawaida ukiona mambo tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba yako smooth tu, yani kila kitu unafanikiwa, hii shtukie kidogo hivi, kweli kweli kweli, yani kweli sina hata kabisa kidogo tu yani. Bwana asifiwe sana. Maisha ya kiroho kama unaweza kujikagua kagua kidogo. Kuna wakati ukiona Kila anachokifanya kinafanikiwa tu. Jiulize, hivi kweli mimi nina neema kubwa kiasi hiki kweli? Au nimekosa mahali? Sababu ndiye kao yanaenda, kumbe umeshamkosea Mungu, ushamwacha Mungu na shetani. Kwa hiyo shetani ameacha vita na wewe. Kwa sababu tu maisha ya kiroho alivyo. Unapo tu kuwa vizuri na Mungu, kuna vita huwa zinaibukaga. Yaani unapokuwa tu vizuri na Mungu, kuna vita huwa zinaibuka. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata tukitangaza maombi hapa, unapoingia kwenye maombi tu unaanza kuona upinzani unaanza kutokea. Yaani unaanza kuona wewe mwenyewe upinzani unatokea. Wakati wa upinzani kabla hujaamua kuingia kwenye maombi ulikuwa haupo. Lakini the moment tu umeanza kuingia kwenye maombi, kuna upinzani tu unaanza kusikia. Kwa sababu gani? Unamgusa nani? Shetani. Unaugusa ufalme wa nani? Wa shetani. Bwana asifiwe sana. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini uzuri ni kwamba Bwana anatuponya na hayo yote. Bwana anatuponya na hayo yote. Bwana asifiwe sana. Kwenye hiyo Zaburi hiyo hiyo, kwenye hiyo Zaburi 34 kuanzia 15, Biblia inasema macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anaweza akakuruhusu wewe mwenye haki ukatoka machozi ukalia. Yaani Bwana anaweza akakuruhusu kabisa wewe mwenye haki ukatoka machozi ukalia, lakini haimaanishi kwamba Bwana amekuacha. Haimaanishi kwamba Bwana amekuacha. Macho ya Bwana bado yanafanyeje? Yanakutazama. Bwana asifiwe sana. Macho ya Bwana bado yanafanyeje? Yanakutazama. Cha kufanya tu wewe mlilie Bwana, acha kuwalilia wanadamu. Bwana asifiwe. Ukimlilia Bwana atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukumbuke tu hauko peke yako, Bwana yupo karibu na wewe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Bwana yuko karibu na wote waliovunjika moyo. Bwana yupo karibu na wote waliofanyeje? Waliovunjika moyo. Yaani yuko karibu sana na wote waliovunjika moyo. Wakati umevunjika moyo unajiona uko peke yako, Bwana yuko karibu sana na wewe. Bwana yuko karibu sana na wewe uliyevunjika moyo, uliokata tamaa, ambaye huoni njia mbele yako. Unahisi umetengwa, unahisi umeachwa, unahisi hamna namna nyingine, lakini Bwana yupo karibu sana na wewe kuliko watu wanaojifikiria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mateso ya wenye haki ni nani? Ni mengi, lakini Bwana huwa anawaponya na hayo yote. Bwana asifiwe sana. Zaburi 27 anasema, Zaburi 27 anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana asifiwe sana. Bwana ni nuru yetu na wokovu wetu, tumuogope nani? Tumuhofu nani? Watumishi wa Mungu, wewe umuogope nani sasa hivi? Umuhofu nani kama Bwana ni nuru yako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watenda mabaya wanakaa vikao ili wakuangamize, wakule nyama yako. Wachawi wanakula nyama za watu, si mnajuaga hilo au mmelisikia hizo habari? Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho yako mambo mengi yanatokea. Kuna vifo vinatokea, sio mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatolewa kafara, wanaliwa nyama na wachawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yamkini hatuna uthibitisho wa kimwili wa kipimo cha kupima, lakini katika ulimwengu wa kiroho ya mambo yapo. Hayo mambo yapo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Watenda mabaya wakitangaza vita juu yako, Bwana bado yupo na wewe, hawezi kufanyeje kukuacha. Bwana asifiwe sana. Hii ni zaburi ya ushindi ambayo Daudi alimwimbia Bwana kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu. Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakafanyeje? Wakaanguka. Bwana asifiwe. Mungu anatupigania sana. Hatuoni tu katika ulimwengu wa kimwili, lakini Mungu anatupigania. Hata ile afya uliyokuwa nayo ukafika mahali hapa, ni Mungu amefanya. Ni Mungu amefanyeje? Amefanya. Katika ulimwengu wa kiroho hatujui tu yanayofanyika. Yamkini mpango wao ulikuwa hata siku ya leo usiione. Bwana asifiwe. Yamkini katika ulimwengu wa kiroho wa giza ilikuwa hata siku ya leo usiione. Kama Mungu angetufungulia macho ya rohoni tukaona yanayofanyika rohoni, kuna vikao vingi vinakaliwaga huko. Yamkini walishakaliwa kikao, ilibidi utolee sadaka mapema kabisa, lakini umeiona siku ya leo uko mahali hapa, si kwa bahati mbaya, ni makusudi. Mungu amekuruhusu ufike mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunasema Bwana anaendelea kutupigania. Bwana anaendelea kutupigania. Watenda mabaya walipokaa ili watule nyama zetu, Mungu aliendelea kuwa ngome yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumwogope nani sasa? Umwogope nani sasa kama una Bwana ndani mwako? Bwana asifiwe sana. Huu ni ujasiri tuliokuwa nao. Kama tunaye Bwana ndani mwetu, hatuna wa kumwogopa. Bwana asifiwe. Hatuna wa kumwogopa. Ninakutangazia mahali hapa, kama unaye Mungu ndani mwako, huna wa kumwogopa. Kama unaye Mungu mahali hapo, unaye Mungu ndani mwako, huna wa kumwogopa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kama unajihisi kwa kweli, kwa kweli hizi habari ni kweli zimesemwa, usiogope. Unajihisi una Mungu ndani mwako, hii ni neema nyingine ambayo Mungu amekupa. Usitoke mahali hapa bila kumpokea huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Hii ni neema nyingine uliyoipata. Usitoke mahali bila kumpokea Yesu. Bwana asifiwe sana. Huko mahali hapa hatujui. Biblia inasema kesheni mkiomba, kwa sababu hamjui siku wala saa Mwana wa Adamu atakapokuja. Tumejifunza kwenye Sunday school, wako watu wawili ambao hawakufa, walichukuliwa. Bwana asifiwe sana. Tukasema wa kwanza ni nani? Henoko. Wa pili ni nani? Elia. Hawa hawakufa. Bwana asifiwe sana. Tukajifunza kwamba hata sisi leo parapanda ikipigwa leo, tuna uwezekano kabisa kutokufa. Bwana asifiwe. Akishuka Yesu leo, sisi tuliokuwa watakatifu tutapaa naye kwenda kumlaki mawinguni, hatutaonja mauti, ila kwa wale tu waliopokea neema ya Mungu, yani waliookoka. Bwana asifiwe sana. Bwana ni ngome yetu. Hutakiwi kuogopa kama una Yesu ndani mwako. Umuogope nani mwingine kama una Yesu ndani mwako? Huna wa kumwogopa. Lakini kama una Yesu, huu ndio wakati sahihi wa kumpokea Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Hatujui baada ya dakika 2 zijazo, baada ya dakika 10, baada ya dakika 20, baada ya saa moja kipi kitatokea? Hatujui. Bwana asifiwe. Hatujui. Hatujui kipi kitatokea. Hatujui. Hatujui. Lakini Mungu ndiye anayejua. Ila sisi hatufanyeje? Hatujui. Ni moja ya kitu ambacho Mungu alituficha, kutotambua muda wetu wa kutoka duniani. Bwana asifiwe sana. Na hata ile siku ya kurudi Bwana Yesu alituficha kabisa, hatuijui. Tunajua tu majira na nyakati, kuna dalili zikitokea hivi jua yuko tayari, lakini hatujui ni saa ngapi. Lakini Biblia inasema kesheni mkiomba. Bwana asifiwe sana. Tuko mahali hapa katika ulimwengu wa kiroho tunakesha. Bwana asifiwe sana. Na ndio watu watiana nguvu. Usiogope, Bwana atakupigania. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yuko Mungu wa kutupigania. Yuko Mungu wa kufanyeje? Wa kutupigania. Bwana asifiwe. Yuko Mungu wa kutupigania. Kwenye Kutoka hiyo tuliyosoma Kutoka 14, tusome sasa. Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi Yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari, naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yao yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili sio tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Bwana akamwambia Musa, mbona unalilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka niseme nini? Katika maisha ya wokovu tunaopitia, kuna wakati unaokoka au baadaye unajuta kuokoka, unatamani urudi nyuma. Kama hawa wana wa Israeli walivyokuwa wanataka kurudi nyuma kule kule Misri, wakaona ni bora tu wakaendelee kuteseka utumwani kuliko kuja kufia huku kwenye hii bahari na majeshi pia ya Wamisri kuja kuwaangamiza. Wakaona ni bora tu wangebaki kule utumwani. Bwana asifiwe sana. Wanamlilia Musa. Musa sababu anamjua Mungu, na aliongea na Mungu na anajua mpango mzima. Anawaambia msiogope, simameni tu mkauone utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika maisha ya unayoishi, kuna wakati unajuta kwa nini uliokoka. Unatamani urudi nyuma. Mtumishi wa Mungu, usirudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Usifanyeje? Usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Endelea kusonga mbele. Endelea kusonga mbele. Usije ukafikiri ukirudi nyuma basi utakuwa unamsaidia shetani, atakuwa rafiki yako, kwa hiyo ataisha. Usifikiri hivyo. Bwana asifiwe sana. Yaani usije ukahisi kwamba ukirudi nyuma utakuwa ushajisalimisha kwa shetani, kwa hiyo atakuacha. Usije ukafikiri hivyo. Bwana asifiwe sana. Usifikiri kurudi nyuma kamwe. Endelea kufanyeje? Kusonga mbele. Bwana atakupigania, hawezi kukuacha. Bwana asifiwe sana. Kwa maana moja ya sifa ya Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Hata siku moja. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Hata wewe hawezi kukuacha. Bwana asifiwe sana. Hata wewe hawezi kufanyeje? Hawezi kukuacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Sasa ili umruhusu Mungu akupiganie, inabidi wewe kama wewe utimize wajibu wako. Bwana asifiwe sana. Bwana atakupigania, utanyamaza kimya, lakini kwenye kukupigania Kuna wajibu wako wa kufanya ili Bwana afanyeje? Akupiganie. Bwana asifiwe sana. Bwana atakupigania, utanyamaza kimya, lakini una wajibu wako lazima utimize ili Bwana afanyeje? Akupiganie. Yaani sio tu umekaa, Bwana nipiganie, utanyamaza kimya. Umetulia nalala, Bwana nipiganie, utanyamaza kimya. Hapana, kuna mahali inabidi ufanye wewe, au pengine umwachie Mungu, atafanyeje? Atafanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza la kufanya ili umruhusu Mungu akupiganie, acha manunguniko. Bwana asifiwe sana. Acha manini? Manunguniko. Usiwe kama wana wa Israeli wale waliokuwa wanamnungunikia Musa kila wakati wakiwa wanapitia kwenye magumu. Wana wa Israeli Mungu aliwavumilia sana. Yaani Mungu aliwavumilia sana. Kuna wakati hasira ya Mungu iliwaka juu yao, Musa akaenda kuombea msamaha. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye manunguniko sana. Yaani kila kipengele lazima wanungunike. Yaani jambo fulani linafanyika, liko kwenye mchakato, wakutana magumu tu wananungunika, ndio turudi kule kule. Tulikula nyama, tulifanyeje? Bwana asifiwe. Wakati hawajui mbele yao Mungu ameandaa mpango gani, lakini kila wakati walikuwa wananungunika. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, acha manunguniko. Acha manunguniko. Usiwe mtu wa kunungunika nungunika. Mwamini Mungu tu, usiwe mtu wa kunungunika nungunika. Yaani chagua kuwa kwenye upande sahihi. Unaopitia shida yoyote, magumu yoyote, basi chagua kuwa kwenye upande sahihi. Usiponungunika unapata hasara gani? Bwana asifiwe. Usiponungunika unapata hasara gani? Si haupotezi chochote, lakini zaidi ya yote utamruhusu Mungu ashughulike. Ila ukinungunika sasa, maana yake unamuondoa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo acha manini? Acha manunguniko ili umruhusu Mungu akupiganie. Acha manunguniko katika yote unayopitia, usinungunike, usimnungunikie, usimwazie Mungu kwa upumbavu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Ayubu katika yote aliyopitia hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Inatumia neno hivi hivi, hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana asifiwe sana. Hata mke wake alipomgeukia akamwambia, mlaani Mungu wako ili ufe upumzike, ufe tu. Unajisikiaje mtu wa karibu yako, mke wako sasa, na yeye amekuwa kinyume na wewe, bwana bora tu mlaani Mungu ufe. Unajisikiaje katika maisha ya kawaida? Hata mke wako naye, okay, kuna rafiki zako wamekatisha tamaa, mpaka mke wako mnaye naye ndani anakwambia na wewe bora tu mkufuru Mungu ufe. Hii ni hali gani unaihisi hapo? Ni hali mbaya sana. Lakini Ayubu akasema siwezi kumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu anatupa mema, mabaya apokee nani? Kama akikupa mazuri unafurahi, je, unataka mabaya apokee nani? Maana utakuwa ni mchoyo wa maisha ya watu. Unataka mabaya apokee fulani tu. Bwana asifiwe sana. Yakikuta wewe je, usinungunike. Bwana asifiwe. Usinungunike. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu hutuponya na hayo yote. Ni mengi mateso kwa sisi wenye haki, ni mengi sana. Sijataja mateso gani, lakini kila jambo ambalo linakunyima amani ni mateso kwako wewe mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Habari nzuri ni kwamba Bwana huwa anatuponya na hayo yote. Yote Bwana anatuponya nayo. Kwa hiyo usinungunike, kuwa kwenye upande sahihi wa Bwana. Acha manunguniko. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, mwamini Mungu. Amini kuwa ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Jambo la pili, ili mruhusu Mungu akupiganie, jambo la kufanya kwako wewe ni kumwamini Mungu. Amini kuwa Mungu ana mpango na maisha yako. Yaani sio kwamba Mungu haoni, hajui, anajua na ana mpango na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yeremia 29:11 inasemaje?
Maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi.
Bwana asifiwe sana. Maana najua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo Mema, kuwapa tumaini siku zile za mwisho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi. Wakati umekaa hapa wewe katika ulimwengu wa kiroho unaona magumu, Mungu anajua mawazo anayokuwazia. Anajua. Kama anajua mawazo anayokuwazia, na tena anasema ni mawazo ya amani, mawazo mema, kuwapa tumaini siku za mwisho. Ipi siku ya mwisho kwako? Ushawahi kujiuliza kukupa tumaini siku ya mwisho? Kwa nini akupe tumaini siku ya mwisho? Siku ya mwisho kwako ni siku gani? Siku ya mwisho ni wakati ambao wewe ndio umekata tamaa. Ndio wakati ambao Mungu anakuja kukupa tumaini. Bwana asifiwe sana. Siku ya mwisho kwako ni ile wakati ambao huoni njia, huoni mpenyo. Yaani umejipambania, sasa imefika mwisho. Baba, hapa nimeshindwa sasa. Ukigeuka huku hamna, ukigeuka huku hamna. Yaani umeshashindwa kwamba kilichobaki hapa basi nishapotea. Ndio wakati huo Mungu anakuja kufanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatuwazia mema. Kwa muamini Mungu kama anakuwazia mema, anayajua anayokuwazia wewe, anakuwazia mema. Kwa hiyo hata hayo unayoyapitia yamkini Mungu ameyaruhusu yakutokee kwa sababu anakuwazia mema. Yaani ni moja ya mema anayokuwazia. Mojawapo hata haya yanayokukuta ambao kwa macho yake yanaonekana mabaya, lakini Mungu anataka ukipita hapo uwe mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Kila mtu mkuu unayemuona amefanikiwa lazima alipita kwenye mchakato wa kumuumiza. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ambaye ni mkuu unayemuona lazima alipita kwenye mchakato wa kufanyeje? Wa kumuumiza. Alipovuka ndipo akapanda viwango. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuitwa mtu mkuu kama hutapita michakato fulani. Maisha ya kawaida tu, hata viongozi tu wa serikalini. Ukiona mtu ni waziri, ukiona mtu ni mbunge, ukiona mtu ni rais, sio kwamba alitoka tu shule ya msingi akawa rais. Hapana, alipita kwenye michakato ya kumjenga, ya kumuumiza huko. Baadaye alipovuka ndipo akaaminiwa, akapewa nafasi ya ukubwa, kwa sababu kila nafasi ina changamoto zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika changamoto uliyokuwa nayo wewe unapitia hiyo, ameiruhusu ikutokee ili ukivuka hapo uingie kwenye viwango vingine vyenye changamoto kubwa zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Si unanielewa? Yaani kwa changamoto nyingine unaweza ukazilalamikia, ukarumika, ukahisi Mungu akuacha, kumbe amekuruhusu ikutokee ili sasa akuvushe. Akikuvusha utavuka viwango, maana yake utakutana na changamoto kubwa zaidi ya hizo kutokana na viwango ulivyokuwa navyo. Bwana asifiwe sana. Majaribu unayopitia wewe na majaribu unayopitia kutoka mbali, askofu mkuu wa TAG, ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe. Na yeye na majaribu yake kutokana na viwango vyake, na wewe hayo ni ya kwako kutokana na viwango vyako. Ukipanda kiwango yataongezeka makubwa zaidi ya hayo. Bwana asifiwe sana. Hata kwenye kumiliki hela tu, hata kwenye kumiliki hela tu, ukiwa mtu kumiliki 100,000, 200,000, mwisho 500,000, maana yake majaribu yako yanaendana na hiyo 100,000 moja. Siku ukianza kumiliki milioni 5 au ukianza kumiliki milioni 20, milioni 30, unaweza kumiliki gari kali ambayo watu wengine hawana. Maana yake sasa majaribu yako yatatokana na hali uliyokuwa nayo sasa. Zile tabia ambazo zilikuwa hazipo hatuzioni, sasa kuziona, utakuwa unataka uspecial fulani, watu wakuone wewe ni bosi mheshimiwa fulani. Yaani ndio majaribu yako kwa kiwango kile. Ukiyashinda hayo katika level zile, maana yake unazidi kupanda viwango. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo majaribu yote tunayokutana nayo, hizi changamoto, vitu vyote Mungu huwa anaviruhusu ili vitukute, kwa sababu anataka tukivuka hapa twende viwango vingine. Huwezi kufikia kiwango kingine kikubwa kama hutapitia kwenye mtihani kama hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Siku zote nasisitiza, unaopitia kwenye jaribu lolote, hakikisha humtendi Mungu dhambi. Hicho tu ndicho cha kuzingatia. Ukipitia kwenye changamoto yoyote, hakikisha katika changamoto zile humtendi Mungu dhambi, ndipo utakapofanyeje, utakapovuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu. Sijui mnanielewa. Mungu huwa hamjaribu. Bwana asifiwe. Kwamba umemzingira kwa wigo wako. Na ndio maana mimi siwezi kumwataki yule Ayubu.
Ondoa ule wigo uliomzingira ili mimi nimpige afya yake, nimpige, nivitoe vile vitu vyote vilivyompa, tuone kama atakufuru. Mungu akasema sawa, na uondoe ule wigo, fanya lolote lile, ila usitoe roho yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu huwa anatuzingira kwa wigo wake. Kwa hiyo Mungu sio kwamba anatujaribu, Mungu anatujaribu, ila sasa shetani anatujaribu, anatupiga. Na lengo la shetani sio kujaribu. Shetani lengo lake kuangamize. Biblia inasema shetani ni kama mwizi. Bwana asifiwe sana. Ni kama mwizi ambaye kazi yake ni kuiba, kuua, kuharibu. Bwana asifiwe sana. Kazi yake shetani hiyo. Yaani usifikiri kama shetani anakujaribu, anafanya kitu kujaribu. Shetani lengo lake sio kujaribu. Shetani lengo lake kuteketeze kabisa. Ila linakuwa ni jaribu kwako, Mungu akiruhusu likutokee. Maanake Mungu ndo anaruhusu likutokee. Alikuwa na uwezo kukuwekea wigo likutokee kabisa. Ila anaruhusu litokee. Anaruhusu ile vitu kikukute kwa lengo lake kubwa kwamba ulishinde ili upande viwango. Ulimwengu wa kiroho unapimwa na viwango. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu wa kiroho unapimwa na viwango. Na viwango huwezi kufikia viwango vikubwa bila kukutana na majaribu mbalimbali ya shetani. Shetani ndiye anayekujaribu, anayekupandisha sasa. Kwa hiyo shetani yeye ndiye atakuwa ni kama lift kwako. Alikupa jaribu fulani ukalishinda, maana yake ndio unapanda viwango. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Yesu mwenyewe alijaribiwa. Alipofunga siku 40 akiwa na upako wa maombi, hajala siku moja, shetani ndio alipomjia amjaribu. Biblia inasema amjaribu, amwendea. Bwana asifiwe sana. Alimwendea amjaribu. Tunaita ni majaribu kwa sababu Yesu aliyashinda. Lakini haimaanishi kwamba shetani alikuwa amaanishi kwamba alikifanya. Shetani alikuwa anafanya, alikuwa anamaanisha. Yaani sio kwamba alikuwa anaanza kwa lengo kumjaribu kwamba anajua mimi nitafeli tu. Alikuwa anamaanisha kabisa. Kwa hiyo kama Yesu kweli angeshindwa, angeyashinda yale, angeyashindwa yani. Maana yake shetani angekuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Tukumbuke katika wakati ule Yesu alikuwa ni Mungu, lakini pia alikuwa ni mwanadamu 100%. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu usiogope. Bwana atafanyeje? Atakupigania. Bwana atafanyeje? Atakupigania. Usiogope. Usiogope. Mimi nasemaga jambo ambalo halikuui linakuimarisha. Jambo ambalo halikuui linakuimarisha. Kama hujafa tu mpaka sasa hivi, hujafa kwa uliopitia yote hayo, Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Endelea kuimarika. Yaani kama hujafa endelea kuimarika. Mungu yupo. Endelea kuimarika tu. Endelea kujitia nguvu, endelea kumtumainia Mungu. Ukija kumwacha siku moja, ukamwacha ukajichanganya, mimi nakwambia labda tu neema ya Mungu ihusike. Lakini shetani huwa ana hasira sana maisha yetu. Ana hasira sana sisi tuliokoka. Kwa sababu tunamsumbua, tunamvunja hapa, tunamkemea, tunamharibu. Yeye jichanganye siku uanguke. Umemshamvunja sana, umemharibia kazi zake. Ushawahi kujiuliza hivyo? Kama ina hapo naye kila siku haya, namvunja, namteketeza, namharibu. Siku nikijichanganya na mimi nikaingia kwenye anga zake, hivyo nitafanyeje? Bwana asifiwe sana. Shetani haikuwa na huruma na mtu. Shetani haikuwa na huruma na mtu. Na hawezi kukuhurumia kamwe, kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Yeye mabaya kwake ndio kazi yake. Yaani huwezi kumlaumu shetani kwa kufanya mabaya. Ndio atimiza majukumu yake yani. Yaani akiwa anafanya mabaya kwake ndio yuko kwenye kazini, ndio atimiza majukumu yake. Huwezi kumlaumu. Na hata kuja kuhukumiwa kwa anayofanya, kwa sababu shetani hana nafasi ya kutubu tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tutambue shetani ni shetani. Yaani yeye hana nafasi ya kubadilika. Huwezi ukafunga kuomba na muombea shetani aokoke. Bwana asifiwe sana. Yaani utaomba miaka iende irudi, lakini shetani hana nafasi tena ya kutubu. Kwa sasa hivi neema ya kutubu ishafungua kwa shetani. Kwa hiyo yeye ashaandikiwa kwake ni jehanamu ya moto. Sasa anachokifanya yeye ni kutafuta kwenda nao kule jehanamu ya moto. Kwa hiyo vita tunaopigana nayo, mateso yote haya ya wenye haki, lengo ni shetani atutoe kwenye kwa Mungu, atuvute tuende kwake ili awe na ufasi wengi. Bwana asifiwe sana. Tunamtukuza Mungu kwa kuwa neema ya wokovu bado ipo. Bwana asifiwe.
Neema ya wokovu bado ipo sisi binadamu. Bwana asifiwe sana. Hii ni neema ambayo tunayo. Shetani hana neema hiyo tena. Sisi watu wa Mungu bado tuna neema ya kubadilika, ya kugeuka, ya kuokoka. Kama uko mahali hapo hujaokoka, usiache hiyo neema ikupite siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Usiache hiyo neema ikupite siku ya leo, kwa kuwa shetani hajawahi kuwa na huruma na mtu yoyote hata siku moja, na hawezi kukuhurumia hata kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu, endelea kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Endelea kumtumainia Mungu na kumwamini, ana mpango kwa ajili yake. Ndio maana tumesoma kwenye Yeremia 29:11 kwamba kwa maana anajua mawazo tuwazia ni mawazo mema, kutupa tumaini siku ya mwisho. Sijui uko katika siku yako ya mwisho kwa namna gani? Ni siku gani kwako ni ya mwisho katika mazingira? Anakuwazia mema. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, usikate tamaa. Endelea mbele, usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Mungu anawaambia wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Biblia mimi waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, endelea mbele, usikate tamaa. Usiwaze kurudi nyuma. Usiwaze kurudi nyuma. Wewe endelea mbele. Endelea mbele. Hata kama mbele huoni njia, huoni mpenyo ya mema, endelea kumtumikia Mungu. Endelea mbele. Bwana asifiwe sana. Wathesalonike 2, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili 3:13. Biblia inasema Wathesalonike wa pili 2, Wathesalonike wa pili 3:13. Kama kuna mtu ameona hapo 3. Bwana asifiwe sana. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kufanyeje? Kutenda mema. Naposema endelea mbele, usikate tamaa. Uendelee mbele kwenye nini? Endelea mbele kwenye kutenda mema. Bwana asifiwe sana. Endelea mbele kwenye kutenda mema, usikate tamaa. Kwa nini Paulo anatuambia tuendelee mbele, tusikate tamaa kwenye kutenda mema? Kwa sababu kuna wakati tunafika mambo yanakuwa ni magumu sana. Unaona ni bora tujichafue tu ili tu basi yaishe. Lakini Biblia inatuambia tuendelee mbele, tusikate tamaa katika kufanyeje? Kutenda mema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikate tamaa kwenye kutenda mema. Wewe endelea kutenda mema. Bwana asifiwe. Endelea kutenda mema. Endelea kumpendeza Mungu. Endelea kuishi maisha matakatifu. Nimekwambia jambo moja, unaopitia kwenye mazingira magumu, cha ku maintain sana au cha kuhakikisha usimkosee Mungu. Maana yake hakikisha katika wakati wote mahusiano yako yatakuwa vizuri na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Endelea kutenda mema, usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Endelea mbele. Paulo anawaambia Waefeso wasikate tamaa kwa ajili ya dhiki. Ukisoma pale Waefeso 3:13. Bwana asifiwe sana. Waefeso 3:13.
Sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu.
Bwana asifiwe sana. Kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Bwana asifiwe. Paulo anawasisitiza Waefeso wasikate tamaa kwa sababu ya dhiki ambazo zina utukufu kwao wao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Maana yake kwenye maisha kuna kukata nini? Kuna kukata tamaa. Kwenye maisha kuna kurudi nyuma. Kwenye maisha kuna kuogopa. Usikate tamaa, endelea mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa tuendelee mbele. Kanisa tuache manunguniko. Kanisa tumwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu. Wapendwa, Mungu huwa anafanya sana. Mungu huwa anafanya sana. Na sio anafanya tu. Mpaka sasa amefanya sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mpaka sasa amefanya sana, na sio amefanya tu, ataendelea kufanya sana. Huo ndio uhakika tuliokuwa nao kwamba Mungu amefanya, anafanya na anaendelea kufanyeje? Kufanya. Bwana asifiwe sana. Ukiona mwacha Mungu, wewe ndio umeamua uache Mungu. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa upendo sana. Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu ni mwingi wa huruma. Biblia inasema kwa maana Mungu huwanyeshea mvua watu wote, wema na wabaya. Huu ni huruma ya Mungu. Kama ni binadamu tungepewa nafasi ya kugawa mvua kwa watu, kuna watu mpaka leo tusingewapa mvua, ila Mungu anawapa mvua wote. Mungu hajawahi kumwacha mtu siku moja. Bwana asifiwe sana. Wote ni watu wa kwake, amewaumba yeye. Tumesoma habari za Adam na Hawa, watoto Kaini na Abeli. Tukamwona Kaini akamua kaka yake, akamua mdogo wake, kabaki yeye. Mungu kamfukuza, lakini bado hajamwacha, kamwekea alama, anaendelea kumlinda huko aliko anakoenda, bado hajamwacha. Bwana asifiwe sana. Anamwambia atakaye kuua wewe atalipizwa kisasi mara saba. Yaani bado anamwekea kamlinzi fulani hivi bado, lakini bado Mungu hajakata tamaa, analeta uzao mwingine kwa Adam na Hawa tena anamleta Seth. Tumejifunza asubuhi. Bwana asifiwe sana. Bado tu, yaani anaupenda ulimwengu kiasi gani? Uzao wa Mungu anaweza kuzaliwa kupitia Seth. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupenda sana, mtumishi wa Mungu. Mungu anakupenda sana. Mungu anatupenda sana. Mungu anakupenda sana wewe. Bwana asifiwe sana. Usiogope. Mungu atakupigania. Na ukipigana na Mungu, watu lazima tuwajue kwamba Mungu amefanyeje, amekupigania. Uzuri kwamba mambo ya Mungu sio ya kificho. Ukiona Mungu amekupigania, ameruhusu wewe upiganiwe, basi ujue lazima ataitangaza mwenyewe, kwa sababu yale anayofanya kwa ajili ya utukufu wake. Lazima wajue huyu kweli alivyo hapa ni Mungu kafanya, kwa sababu anajua yaliyokuwa kutokea hayakuwa siri. Mara nyingi sana yanayotokea sisi kwenye maisha yetu huwa hayawi siri, hasa kwa watu wa dunia. Unaweza ukaishi ni siri, lakini wao wanakuwa wanajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine wengine watesi wako ndio waliokusababishia yatokee, wanayajua yanayokutokea. Kwa hiyo ukiyashinda, ukipigana, wanajua huyu ameshinda, na si kwa sababu ya uchawi wala uganga, ila kwa sababu anayo hiyo bomu, bali ulivuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tusiogope, tusiogope, tuache woga, tusiogope. Mungu anatupigania na anatupigania, na akitupigania maadui zetu watanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Watanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.